Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amehitimisha rasmi maadhimisho ya pili ya wiki ya elimu kitaifa mjini Dodoma, ambapo ameagiza mikoa kuanza mipango ya ujenzi wa shule za sekondari za kidato cha tano na cha sita. Mwanahabari wetu ametutumia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. Kikwete amesema kuwa kutokana na uzoefu uliopatikana wakati shule za kata hazikuwepo, wakuwepo na idadi kubwa ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi na kushindwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na uhaba wa shule za sekondari. Hivyo, ili kuepuka tatizo hilo kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne, Rais Kikwete amewataka wakuu wa mikoa kuanza mipango ya ujenzi wa shule za sekondari za kidato cha tano na sita.
Tunataka wafikie wote, maafisa elimu mko hapa, tuanze utaratibu wa ujenzi wa shule za kidato cha tano na cha sita. Sisemi niende, ikiweza kujenga shule maalum sawa, lakini kama kuweza shule hizi zilizokuwepo zenye mpaka form 4 baadhi zichagueni, mjengee kidato cha tano na cha sita, vinginevyo tutakuwa kama ile ile ya msingi.
Aidha, Rais Dr. Kikwete amesema kuwa bado serikali inaendelea na juhudi za kuboresha elimu nchini na kwamba kupitia mpango wa matokeo makubwa sasa BRN kwa kiasi kikubwa tayari baadhi ya maeneo yakiwemo ongezeko la Watanzania wanaodahiliwa katika ngazi za elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu imeongezeka, lakini uboreshwaji wa miundombinu na kwamba bado vitu vichache ili kujihakikishia ubora wa elimu.
Lakini mnaongezaje ubora? Miundombinu iwe mizuri, madarasa, madawati, maabara ziwepo za sayansi, vitabu viwepo, vifaa vya kufundishia viwepo, vifaa vya kujifunzia watoto viwepo. Lakini kubwa zaidi, wawepo walimu.
Waziri wa Elimu na Mafunzo Dr. Shukuru Kawambwa amesema wizara yake inatekeleza mpango wa matokeo makubwa sasa katika elimu kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na kwamba mojawapo ya mikakati yao ni kuhamasisha maendeleo ya elimu nchini kwa kuwa na mpango wa kutoa motisha na zawadi kwa shule na wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani yao.
Mojawapo ya mikakati hiyo ni kutoa motisha kwa shule zinazofanya vizuri katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi na mitihani ya kumaliza elimu ya sekondari. Huu ni mkakati mmoja katika mikakati tisa ile ya mpango wa matokeo makubwa sasa ama BRN.
Maadhimisho haya ya wiki ya elimu nchini yanaenda sambamba na maonesho ya taasisi mbalimbali za elimu kwa wiki nzima, ambapo maadhimisho yamefanyika kwa mara ya pili mfululizo mkoani hapa. Kutoka mjini Dodoma, Idi Uwesu, Azam TV.